Shughuli iliyofanya leo hii ni imefadhiliwa na serikali ya Norway kupitia shirika lake la misaada la maendeleo ya NORAD. Linafadhili hasa kwenye tasnia ya ufugaji samaki. Labda ni vizuri tu niseme kwamba samaki ni chanzo kizuri sana cha protini kwa Watanzania na takribani kinachangia kama 30% ya protini inayotokana na wanyama katika Tanzania. Lakini kwa miaka hivi karibuni uzalishaji wetu wa samaki kupitia kwenye vyanzo asili umefikia ukomo, kwa sababu kwa takribani miaka karibu 20 iliyopita tunazalisha tani kati ya 350,000 mpaka 380,000. Kwa miaka 20 iliyopita hatujaweza kuongeza kutoka hapo. Na kutokana na hiyo idadi ya watu imekuwa imeongezeka. Kwa hiyo mahitaji ya samaki yamekuwa yakiongezeka mwaka hadi mwaka. Na njia pekee, kwa sababu vyanzo vile vya asili vya uvuvi vimeshafikia ukomo, njia rahisi ya kuongeza upatikanaji wa samaki ni kwa kupitia tasnia ya ufugaji viumbe kwenye maji. Na tasnia hii inakabiliwa pamoja na serikali kwamba imekuwa ikichagiza ukuaji wa hii tasnia, umekabiliwa na changamoto nyingi sana, zikiwemo upatikanaji wa teknolojia duni, uduni wa ugani katika hiyo tasnia, lakini vile vile upatikanaji wa vyakula bora vya samaki, lakini upatikanaji wa vifaranga bora vya samaki. Sasa kutokana na changamoto hii, Wizara yetu ya Mifugo na Uvuvi kupitia taasisi yake moja inayoitwa FETA au taasisi wakala Chama cha Wakuzaji Samaki kwenye Maji Tanzania AAT, lakini pia kushirikiana na asasi ya kiraia ya Norway inayoitwa Norgesvel, walibuni mradi ambao unatakiwa utekelezwe Tanzania, na huo mradi bahati ukapata ufadhili wa serikali ya Norway kwa kiasi cha takribani shilingi za Kitanzania bilioni 4.6. Mradi huo utakuwa maeneo ya Kibaha, utatekelezwa maeneo ya Kibaha na utakuwa na sehemu tatu kuu. Sehemu ya kwanza watakuwa na shamba kubwa ambalo litakuwa la mabwawa, watachimba mabwawa zaidi ya 20 makubwa ya kuzalisha au kutotolesha vifaranga vya samaki walio bora ambao watakuwa wanauzwa kibiashara katika wafugaji na wadau wengine wa tasnia ya uvuvi. Lakini pia hilo darasa litatumiwa kama shamba darasa. Wale wahitimu ambao watatoka kwenye mafunzo ya shamba darasa watapatiwa vipande vya ardhi kwenye hilo eneo, alafu watapewa hela, watachimba mabwawa ili wa practice kile walichojifunza kwenye yale mafunzo. Kwa hiyo tunaita watamishaji wa wale ambao wamepata yale mafunzo. Kwa hiyo litatumiwa kama tamishi, lakini tatu litatumiwa vile vile kama namna ya kujifunza ufugaji wa kibiashara, kwa sababu huu mradi vile unalenga katika kuwafundisha ujasiriamali katika maeneo ya biashara wale ambao watajifunza. Kwa hiyo ni mradi muhimu sana kwenye sekta yetu, na tunafikiria kwamba utakapotekelezwa kikamilifu utasaidia sana kuinua hii tasnia ya ufugaji viumbe kwenye maji hapa nchini Tanzania.
Today we have celebrated the launching and the signing of a very important project for future growth in the aquaculture sector. It's a collaboration between a Norwegian NGO called Norges Vel, the Royal Society for Development, and two other organizations, the Aquaculture Association of Tanzania and the Fishery Education Training Agency. And this project is going to be maybe small scale to begin with, and it's focusing on training, education for youth and for farmers in aquaculture, so that they can learn how to raise fish, how to deal with aquaculture, and then maybe later start their own small businesses. And if this continues, then they can have businesses that we hope will grow. So the fantastic thing about this project is that it combines education with market-oriented activities and programs to raise awareness on the potential options and possibilities for aquaculture.